DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wake, msomaji ni mimi Iddi Ssessanga. Rais wa Rwanda Paul Kagame asema amani ya kanda ndiyo kipaumbele cha muhula wake mpya madarakani. Watu wasiopungua 18 wafa baada ya kufunikwa na maporomoko ya taka mjini Kampala. Na jeshi la Urusi lakiri Ukraine kuingia ndani kabisa ya ardhi yake katika shambulio lake la kushtukiza. Habari kamili. Kigali. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameapishwa jana Jumapili kwa muhula wa nne, akisema amani ya kikanda ndiyo kipaumbele katikati mwa mzozo unaoendelea katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kagame alishinda uchaguzi wa mwezi uliopita kwa asilimia 99.18 ya kura na kumpa muhula mwingine wa miaka 5 madarakani. Wakuu kadhaa wa mataifa na wageni wengine kutoka mataifa ya Afrika walijiunga kwenye sherehe hiyo ya uapisho iliyofanyika mjini Kigali. Matokeo ya uchaguzi wa Julai 15 hayakuwa na mashaka yoyote kwa Kagame ambaye amelitawala taifa hilo dogo kwa mkono wa chuma tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 kama kiongozi wa nyuma ya pazia na kisha rais. Kagame amesema amani ya kanda ndiyo kipaumbele cha Rwanda, lakini haiwezi kuletwa na yeyote au kutoka kokote, hata wawe na nguvu kiasi gani, endapo upande unaohusika zaidi haujafanya kinachohitajika. Rais wa Angola Joao Lourenco akiwa miongoni mwa waliohudhuria sherehe ya Jumapili alitarajiwa kufanya mazungumzo ya faragha na Kagame kuhusu mpango wa kusitisha vita DRC uliofikiwa wiki iliyopita. Kampala. Dampo kubwa la taka limeporomoka katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 18 na kuwajeruhi wengine 14. Mamlaka ya mji mkuu wa Kampala, KCCA, imesema katika taarifa kwamba waathirika wasiopungua wawili kati ya waliokufa katika maporomoko hayo ya dampo walikuwa ni watoto. Maporomoko ya dampo hilo lililoko katika eneo la Kiteezi ambalo linahudumia sehemu kubwa zaidi ya mji wa Kampala yanaaminika kusababishwa na mvua kubwa. Haijabainika wazi kuhusu kilichotokea hasa, lakini mamlaka za jiji zilisema dampo hilo lilishindwa kuhimili uzito wa taka. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameagiza uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo, akihoji katika machapisho kadhaa yaliyotolewa kwenye mtandao wa kijamii wa X kwa nini watu walikuwa wanaishi karibu na rundo la taka lisilo salama. Kiev. Urusi imekiri jana Jumapili kuwa wanajeshi wa Ukraini waliingia ndani kabisa ya mkoa wa Kursk katika shambulio ambalo afisa wa juu wa Ukraini amesema lililenga kuivuruga Urusi na kuvitatiza vikosi vyake. Na baadaye Jumapili, kila nchi ililaumu nyingine kwa moto uliotokea kwenye mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia unaokaliwa na vikosi vya Urusi kusini mwa Ukraini, ingawa kila upande pamoja na shirika la nyuklia la Umoja wa Mataifa walisema hakukuwa na ishara za kuvuja kwa nyuklia. Kiev ilipeleka maelfu ya wanajeshi katika shambulio la kushtukiza ndani ya Urusi baada ya miezi kadhaa ya kusonga mbele kwa taratibu kwa vikosi vya Urusi katika mikoa ya mashariki. Shambulio hilo ambalo hivi sasa liko katika siku yake ya 7 lilionekana kuishtukiza Kremlin, ambapo jeshi la Urusi lilituma wanajeshi wa akiba, vifaru, mashambulizi ya angani na droni katika juhudi za kulizima. Hapo jana jeshi la Urusi lilionekana kukiri kwamba Ukraine ilifanikiwa kupenya kwenye ardhi yake kwa umbali wa hadi kilomita 30. Katika taarifa ya kila siku katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ilikuwa imezuia majaribio ya vikosi vya Ukraine kuingia zaidi eneo la Urusi kwa kutumia magari ya kivita. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Ukanda wa Gaza. Hamas imewahimiza wapatanishi wa mzozo wa Gaza kutekeleza mpango wa usitishaji wa vita uliowasilishwa na Rais wa Marekani Joe Biden badala ya kufanya mazungumzo zaidi, wakati wa Palestina wakikimbia operesheni mpya ya Israeli. Taarifa kutoka kundi hilo ambalo shambulio lake la Oktoba 7 lilisababisha vita vya Israeli imekuja siku moja baada ya shambulio baya zaidi dhidi ya Gaza katika zaidi ya miezi 10 ya vita. Wapatanishi wa kimataifa wamezialika Israeli.
Na Hamas kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya usitishaji vita wa muda mrefu na kuachiliwa kwa mateka baada ya kuuawa kwa viongozi wenye mafungamano na Iran kuzidisha wasiwasi katika kanda ya Mashariki ya Kati. Israeli ambayo waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu ameshutumiwa kurefusha vita hivyo kwa manufaa yake binafsi ya kisiasa imekubali mwaliko kutoka Marekani, Qatar na Misri kwa mazungumzo yaliyopangwa kufanyika Alhamisi wiki hii. Hamas imesema jana inataka utekelezaji wa mpango wa mapatano ulioainishwa na Biden Mei 31 na baadaye kuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Caracas. Upinzani nchini Venezuela umeitisha maandamano dunia nzima Agosti 17 kuonyesha uungwaji mkono kwa madai yake ya ushindi katika uchaguzi wa mwezi uliopita dhidi ya Rais Nicolas Maduro ambaye alitangazwa mshindi. Katika ujumbe wa video uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado alisema wataingia mitaani Jumamosi ijayo nchini Venezuela na kote ulimwenguni na wapige kelele kwa pamoja ili ulimwengu uunge mkono ushindi wao na kutambua ukweli wa mamlaka ya wananchi. Mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez Urrutia ambaye alichukua nafasi ya Machado baada ya kuzuiwa kugombea amesema walishinda na kuwataka watu kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi. Viongozi hao wawili wamekuwa mafichoni kwa zaidi ya wiki sasa, huku Machado akisema anahofia maisha yake baada ya wanachama kadhaa wa upinzani kuripotiwa kukamatwa. Na hatimaye Paris. Michezo ya Olimpiki ya Paris 2024 imefungwa rasmi na rais wa kamati ya kimataifa ya Olympic IOC Thomas Bach hapo jana Jumapili usiku. Bach aliifunga michezo hiyo iliyofanyika kwa mara ya tatu katika mji mkuu wa Ufaransa Paris, baada ya sherehe ya ufungaji ya kifahari iliyohusisha ukabidhi kwa wenyeji wa mashindano yajayo mwaka 2028 jiji la Los Angeles la nchini Marekani. Tamasha la ufungaji lililodumu kwa masaa 3 katika uwanja wa Stade de France lilishirikisha waigizaji na wasanii 270 akiwemo mwimbaji maarufu wa Marekani Snoop Dogg katika sehemu ya ukabidhi kwa wenyeji wa michezo hiyo jiji la Los Angeles. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.